Bwana, moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikisubiriwa kwa muda mrefu sana na haswa kwa mafan base ambao wamekuwa wakimfuatilia Mange Kimambi siku hadi siku, basi ni kuweza kuja kusikia kwamba ameweza kuvujisha au kuweza kuchafua hali ya hewa na kupata connection ambayo ikiwa inahusu hawa macelebrity wawili, ambao hawa macelebrity wawili bwana wamekuwa katika industry kwa hivi sasa kwa kipindi cha muda mrefu, na mmoja ndiye ambaye amekuwa ni open au naweza kusema store au naweza kusema door keeper bana, kwa namna moja nyingine amekuwa ni mtu ambaye anafungua milango kwa ajili ya watu wengine waweze kuingia katika game na kuendelea kuwafundisha na kuwa ni moja kati ya inspiration kubwa sana. So amekuwa yuko na numbers kubwa na crowd kubwa ya watu ambao wamekuwa wakimfuatilia in and out kila kitu ambacho anakuwa anakifanya, ili na wao mwisho wa siku waweze kufika stage ambayo wanahisi kwamba hii ndio stage ambayo itakuwa ni noma zaidi na itakuwa ni stage kubwa kwa kiasi kikubwa sana. So moja kati ya kitu ambacho Mange Kimambi alikuwa anakiwish kuweza kukipata katika biashara yake hii ya uhabarishaji, basi ni kuweza kupata content ambayo inawahusu hawa watu wawili ambaye ni Diamondplatnumz na Zuchu, kwa sababu wako na fan base kubwa sana na ataweza kutengeneza maokoto mengi sana pindi ambapo atapata info kuhusiana na watu hawa, haswa connection au haswa vitu ambavyo ni zile idea za ndani zaidi, na mwisho siku zitakuwa ni sababu kubwa sana yeye kuweza kutengeneza maokoto ambayo yatakuwa ni mengi sana. Lakini imekuwa ni swala gumu sana kwake kuweza kufanikisha hii kitu, ni kutokana na kwamba Diamondplatnumz ni mtu ambaye anafanya kazi zake ki professional na kutrend kwake ni swala ambalo so issue sana, kwa sababu anaweza kufanya kitu kimoja tu na akaweza kublow up kutrend kwa asilimia kubwa sana takriban mwezi mzima, kwa sababu yeye ndiye ambaye ana massive success kuliko wote, lakini pia yuko na nguvu kubwa ya kuwa na fan base wengi na attention ambayo ni kubwa. So obvious bwana, kitu chochote anachokifanya kinaweza kumsaidia pia kuweza kutengeneza cloud ya watu kubwa sana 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 sana. So Diamondplatnumz bwana ameendelea kuona plan ambazo alikuwa nazo Mange Kimambi za kutaka kuweza kumfanya adhalilike kwa kiasi kikubwa sana, aweze kumwaibisha kwa namna moja au nyingine, lakini hili swala bwana amekuwa akilitengenezea mazingira ya kuhakikisha kwamba hawezi akatokea kwenye misala kama hiyo. That's why bwana ameweza kuwa ni mtu ambaye anatafutizwa sana, lakini imekuwa ni ngumu sana kuweza kumpata Diamondplatnumz katika engo kama hizo. So kitu pekee ambacho Mange Kimambi alikuwa na wish kukipata ndicho ambacho ameweza kukipata, na hiki ndicho ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana na kuweza kumjua Diamondplatnumz katika ile side nyingine ambayo naweza nikasema kwamba ni background side. Wengi wao tumekuwa tukimjua kama ni artist, kama ni mfanyabiashara, lakini pia kama mtu ambaye anaibrand sana brand yake ambayo yuko nayo Diamondplatnumz. Of course imekuwa ikimletea maokoto mengi sana, lakini dakika za mwisho kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinafanyika in real life, na hivyo vitu vingi tumekuwa hatuvijui, lakini Mange Kimambi ameweza kujaribu kuweza kuvitiza out kwa watu wanaweza kujua kwamba kuna lifestyle ambayo Diamondplatnumz amekuwa akifanya akiwa yupo na mpenzi wake Zuchu kwa namna moja au nyingine, na hii unaweza ukaitumia pia na mwenyewe kuweza kuitumia katika lifestyle yako pia ya maisha ya kila siku kwa namna moja au nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So of course bwana, hii kitu inaenda kuleta madhara makubwa sana kutokana na approach yake ilivyokuja nayo, lakini pia Mange Kimambi jinsi ambavyo anazidi kuipromote kwa ukubwa zaidi, kwa sababu imekuwa ni moja kati ya eneo ambalo anaenda kupiga michuzi mingi sana na kupiga pesa nyingi sana, na of course itaweza kumrudisha katika ile peak ambayo alikuwepo kipindi cha nyuma, kutokana na kwamba ameweza kupitia changamoto za kuweza ku lost out akaunti zake ambazo alikuwa anazitumia. Ameweza kupitia changamoto ya kupoteza baadhi ya vitu ambavyo kwake vilikuwa ni vitu vya thamani kubwa sana, haswa kwenye.
Digital marketing kwa namna moja nyingine, na cloud ya watu kubwa ambao alikuwa anamfuatilia ameweza kuipoteza. So kwa right now amekuwa ni mtu ambaye anapambana sana kuhakikisha kwamba anahitaji kurudi katika ile peak ambayo alikuwa nayo, ili azidi kutengeneza maokoto mengi sana na kujitengenezea nafasi pia na mazingira ya kuhakikisha kwamba anaendelea kuwa moja kati ya mamogo ambao ni wakubwa sana katika industry either ya Bongo Flava, lakini pia R&B, lakini pia Bongo Rap naweza nikasema, kwa sababu huyo ana inspire generation zote katika vibangala tofauti tofauti. So hii kitu bwana, of course, japokuwa haijaweza kumpendeza kwa ukubwa huo, kitu ambacho kimeweza kumfanyika na Mange Kimambi alichoweza kukifanya kimekuwa ni situation kwake ambayo ameweza kuiturn katika positive way, kwa sababu imeweza kumrudisha katika peak na watu wameendelea kumzungumzia Diamondplatnumz kwa asilimia kubwa sana na kwa kasi zaidi. So hiyo kumzungumzia kwa kasi, watu wengine wameendelea kufuatilia ngoma zake, wanaendelea kufuatilia page zake, wanaendelea kumfollow, wanaendelea, wengine watamunfollow, wengine watazidi kutengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba wanaendelea kustay katika ile peak ambayo walikuwepo. Lakini obvious, all in all bwana, vitu vyote ambavyo vinakuwa vina happen vinakuwa vinazidi kutengeneza mazingira ambayo haya ndiyo ambayo yanatengeneza namna ya wewe kuweza kufanikiwa zaidi na zaidi. So kwa Diamondplatnumz, hii situation ya Mange Kimambi kuweza kuwaweka wazi na kuweza kuwadhalilisha, kuweza kuwavua nguo ambazo wako nazo kwa asilimia kubwa sana, japokuwa ya brand kubwa ambazo alikuwa nazo, yeye ameweza kuiturn up hii katika positive way, kwamba hii imekuwa na impact kubwa sana kwake na kumsababishia pia kuweza kutengeneza pia jina lake kwa ukubwa zaidi siku hadi siku, kwa sababu wanaamini kuna idadi ya takriban watu wa Tanzania milioni 60, lakini followers ambao yuko nao hawajafika hiyo idadi ya milioni 60. So kuna watu wengi sana ambao wapo wanahitajika kuendelea kumjua Diamondplatnumz ni nani na ni kitu gani ambacho anakuwa anakideliver. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So of course bwana, hii kitu inaendelea kuminya hayo mazingira na kuendelea kufanya pia vitu viendelee kuonekana kwamba vipo katika systematic way, vionekane kama vipo katika mazingira ambayo yako sahihi. Na of course kama haujajiandaa kisaikolojia inaweza kukuchukua zaidi na kukukata ushindwe kufanya kazi zako katika namna ambayo inakuwa na bora zaidi. Lakini kwa Diamondplatnumz hii kitu amekuwa aki experience kwa kipindi cha muda mrefu tokea anaanza mziki wake 2015 na kuonekana kwamba mziki wake ni bora zaidi kwa kipindi hicho, lakini pia kipindi cha nyuma pia 2007, 2000 na ngapi, kote huko alikuwa anaonekana bado anapitia changamoto kama hizi, lakini bado ameendelea kustick na kuendelea kuzifanya. Kwa Zuchu pia ilionekana kwamba endelea kumchukua, lakini uwepo wa Diamondplatnumz pia umekuwa ni moja kati ya solution kubwa ya kumfanya Zuchu still aremain katika ile comfort zone ambayo alikuwepo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.